Lakini naomba kuwepo na ushirikiano mzuri kati yenu ninyi na polisi, kati yenu ninyi na LATRA, kati yenu ninyi na mimi. Mimi nitawaomba sana, na mara mambo yangu mengi nitawashirikisha ninyi, kwa sababu nyinyi ni jeshi kubwa. Sawa eh? Tutakuwa tunatengeneza hata utaratibu wa kukutana, kuongea ongea namna hii, yale mambo ambayo tuelewi tunafahamishana. Labda siku nasema kuna shughuli ya kijamii kufanya usafi stendi au barabarani tunamopita au kupanda miti kwenye eneo la barabara yetu. Na TFS angalia utaratibu. Hawa watatusaidia sana. Tupendezeshe mji wetu. Tupande miti kando kando ya barabara. Tutafute taasisi zitusaidie. Tukiupendezesha mji, tutasema hii miti ilipandwa na nani? Na maafisa usafirishaji. Tena unaweza ukapanda miti ya matunda kama maparachichi kwenye barabara nzima, tukiwa tunapita siku njaa na kuuma, unachuma parachichi, maisha yanakwenda. Tumekumbuka pamoja eh? Lakini tuupendezeshe mji wetu ambao tunaupenda sana. Kwa hiyo ushirikiano ambao mimi nitawaomba ni kwenye majambo mengi ya kijamii. Tuko pamoja eh? Lakini kingine niwaombe ninyi, mnafanya kazi kubwa sana na mna majukumu mengi na mimi natambua. Msikubali mtu akawasababishia matatizo alafu mshindwe kuhudumia familia zenu. Msikubali kutumika kwa faida ya mtu. Tumikeni kwa faida yenu. Yawezekana kuna maandamano, watu wanakuambia twende tukaandamane, unaenda na bodaboda. Wanatumia bodaboda zenu au uongo? Lakini faida ni ya kwake yeye. Wewe ukipigwa risasi ukavunjwa mguu, yule mtu utamuona, si ndio? Kwa hiyo wewe, sisi wenyewe tunaangalia mambo ambayo tunashirikishwa ni kwa faida ya nani. Mimi naweza nikawapa, jamani, msifanye maandamano. Mkiingia huko tena tutakuwa hakuna ushirikiano na mimi. Tunataka utulivu ndani ya wilaya. Na wengi wenye majambo yao, tumbo lake yeye anakutumia wewe. Mimi naishi Arusha. Kuna mwaka ilishatokea wakakusanywa bodaboda watangulie watu wa kundi fulani. Walipoingiza barabarani wao wakajichomoa walipoona moto unakuja. Tulipoteza watu walikufa, tulipoteza watu walivunjika. Baadaye wakaanza kuja kwenye ofisi za serikali, naomba msaada, mimi nilivunjika kwenye maandamano fulani. Sasa hivi watoto wangu hawasomi na matatizo. Kwa hiyo niwaombe Tarime tusiende huko. Tunahitaji utulivu sana. Hasa kipindi hiki cha kama kampeni hapa tunatumika sana. Tujiepushe. Wewe angalia maisha yako na watoto wako. Angalia watoto wako wamekula au hawajala. Si nimeeleka vizuri? Na hata kama utaenda, nendeni kwa utaratibu, kwa ustaarabu. Tusilete fujo. Tusiwe sehemu watu wa kutumika kututumia kwenye fujo. Haya yote mambo mazuri tuliyoongea hapa yatakuwa hayana maana. Kwa hiyo mimi nataka niwe najisifia katika wakuu wa wilaya, maafisa usafirishaji wangu nashirikiana nao vizuri. Na hata mkipata misiba mniambie. Mniambie. Mna madaftari ya kuchangishana jua ili kumhifadhi ndugu yetu, si ndio? Na mimi si mdau wenu, nipitishieni. Sitawaacha. Mna jambo lenu, pitisheni kwa viongozi hao. Ofisi nimwambia ya kwao. Walete pale kwangu tutalitatua. Lakini nimepata changamoto hapa ya kuwa na ofisi. Ni jambo jema sana na niwapongeze. Hamwezi kuwa wadau muhimu alafu hamna ofisi, si ndio? Tutafanya utaratibu, nitaongea na viongozi wenu, niangalie namna muweze kupata chumba kimoja, muweze kuwa mnahifadhi nyaraka zenu, mnaweza kuwa mnakutana. Hata mimi nikiwa na shida nakuja kwenye ofisi yenu, tunakunywa na chai pale, si ndio katibu? Kwa nitatafuta sehemu yote nipate ofisi katika majengo yetu haya. Wakati huo tunatafuta eneo letu kama mlivyosema, mnapendekeza mko tayari kulijenga. Tukipata kaeneo ketu, nitaongea na wakurugenzi watutafutie eneo tupate ofisi, eneo ambapo tujenge ofisi yetu. Sawa jamani? Tukipata hilo, maafisa hizo watanisaidia. Tukipata hilo, tutajenga sasa ofisi yetu ya kudumu. Lakini wakati huo kwa muda mimi mmenipa jukumu na mimi si mdau wenu. Naenda kufanya kwanza michakato, nitafute ofisi yote. Kama pana chumba muweze kufanyia shughuli zenu. Nikiwahitaji na wakuta sehemu fulani. Tunakaa tunajadili. Na nyinyi wenyewe mkiwa na changamoto mnajua ofisi yetu iko sehemu fulani. Ili sasa tufanye kazi kwa pamoja. Lengo nataka tufanye kazi kwa nisiwatafute vijiweni, niwatafute kwenye ofisi. Kwa hilo mniachie mimi. Nitaenda kuangalia namna nzuri tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Lakini waombe viongozi wa hawa ndio mnawaongoza. Mimi niwaambie kiongozi yote nafasi anapewa na Mungu.
Ili akaongoze roho fulani. Mimi nimepewa na Mungu nije niongoze Tarime kuongoza watu zaidi ya 500,000. Na wewe umepewa nafasi hiyo kuongoza kundi hili la watu si 200 au 500, 600. Ndio Mwenyezi Mungu amekupa. Ipo siku utaenda kujibia ulifanyeje kazi zako kwa dhamana aliyokupa. Kwa tujenge utamaduni wa kuwaongoza, na kiongozi kazi yako ni kuonyesha dira na mwelekeo. Wapi tuende, wapi tusiende. Lakini tuwaongoze kwa hekima. Unaweza kuwaongoza kuwapeleka kwenye machafuko au kupeleka kwenye imani, kwenye amani. Lakini unaweza kuwaongoza kuwapeleka kwenye kuharibikiwa au kuwajenga. Sasa hivi nyinyi mna shida mikopo, au uongo? Hamna shida mikopo? Halmashauri zetu zina fedha ambazo ninyi mna haki ya kwenda kuchukua. Vijana, akina mama na wale wenye ulemavu. Mtaenda kukutana na maafisa maendeleo ya jamii, sijui kama amekuja hapa. Hizi changamoto ndogo ndogo zingine kupitia vikundi vyenu, na nyinyi walipaji wazuri. Hivi mtashindwa kufanya marejesho kila siku kila jioni? Haiwezekani. Ili muepuke kwenda kukopa kwenye mikopo kausha damu. Mwingine anakupa bodaboda na kuwekea na riba kubwa. Si ndio? Unajikuta unamfanyia mtu kazi. Kwa hiyo niwaombe viongozi, tafuteni muda mkutane na maafisa maendeleo ya jamii, waje wafanye vikao na hao bodaboda kupitia kwenye umoja wenu huo huo na vikundi vyenu mtaviunda muweze kukopa hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea na ametusisitiza sisi tuhakikishe ninyi mna mitaa. Wapo ndugu zetu wengine wamegombea na wengine hawapo hapa, si ndio? Niwaombe kila mmoja aende kushiriki. Siku ya tarehe 27, tenga muda wako mchache, nenda kachague kiongozi atakaye kusimamia kwenye mambo yako. Kachague kiongozi bora na sio bora kiongozi. Viongozi hao wa serikali za mitaa ndio wanaoanzisha kuleta kero zenu kuleta kwetu. Sasa mkimpata mtu ambaye atakuwepo kwa ajili ya tumbo lake, hatafikisha hizi changamoto. Mpate viongozi ambao watatusimamia changamoto ambazo tunapitia. Viongozi au serikali hawezi kuota nyie mna changamoto gani, lakini kupitia viongozi bora tutakaowachagua watakaoweza kutusaidia ili Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu aweze kutekeleza yale matakwa yote mnayohitaji. Anafanya kazi kubwa, ndio maana ameleta mikopo ya 10% ambayo mnakopa haina riba. Hivi mnanielewa vizuri? Ameweka hapa zaidi ya bilioni kwenye halmashauri zote mbili. Kuna bilioni 2.4.5 za fedha ambazo mnatakiwa nyie mkope, vijana, wanawake, na vijana ni miaka mpaka 45. Zamani ilikuwa miaka 30, ametuongezea Mheshimiwa Rais. Wangapi hapa wako chini ya miaka 45? Chini ya miaka 45. Kwa wote mna sifa. Kwa nini uende ukakope hela ya kausha damu wakati Mheshimiwa Rais ametuletea hela ziko kwenye halmashauri? Kwa zile fedha mnatakiwa mfaidi. Msipoenda nyie, wajanja wajanja watatengeneza vikundi vya kijanja kijanja. Umeelewa vizuri? Na mkishaunda hivyo vikundi, hao viongozi watakuwa wanajua. Watakuwa na orodha ya vikundi vilivyoomba. Sina eleweka vizuri hapo? Na mimi kwa sababu ni mdau wenu wataniletea. Na mimi nitafanya kazi ya kupush wapewe hela hao vijana, kwa sababu wanakopesheka na wanaweza kulipa. Mimi na uhakika nao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumuunge mkono Dr. Samia kwa kazi kubwa ambayo amefanya, bilioni 2.4 ni shilingi bodaboda ngapi hizo? Hamjatatua changamoto? Kwa sababu serikali haiwezi kuletea hela mfukoni, ila itakutengenezea mazingira mazuri ili uweze kufaidika. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa kipindi hiki mfanye huo utaratibu. Lakini washauri, fedha zenu muwe na utaratibu wa kuweka benki. Tuna mabenki benki. Sisi Tarime tuna benki zaidi ya NMB ziko zaidi ya 4 au 3. CRDB tunazo za kutosha. Hapa iko Nyamongo, iko Sirari ipo, si ndio? Usitembee na hela mfukoni. Ndio matokeo yake tunavamiwa. Matokeo yake tunaibiwa. Lakini jitahidi kuwa na utaratibu wa kuweka hela ya akiba na hela ya tahadhari. Tunaelewa tofauti ya hela ya akiba na ya tahadhari? Hela ya akiba itakusaidia kwa majambo mengine. Hela ya tahadhari linapotokea tatizo lolote, kifo, kitu gani ndio unaitumia. Kwa hiyo tutengeneze huo utamaduni, lakini tutumie kuweka kwenye mabenki yetu ambayo tunayo kwenye maeneo yetu. RTO na RATA tumekubaliana hapa tusiwashukize kwenye misako yetu. Wakati mwingine tukiwashtukiza tunawasababishia matatizo.
Tuwape taarifa mapema kama tulivyokubaliana. Ziwafikie hao viongozi na hao viongozi tengenezeni network. Hapo kuna watu wamelaumu. Kuna sehemu na sisi hatuwajibiki kama viongozi. Nafikiri kupitia kikao hiki tumeshaelewa tunatakiwa tufanye nini. Tunatakiwa tuwasaidieje hao. Na mimi kwa sababu ni mdau wenu sasa hivi nimejisajili na mimi ni afisa usafirishaji. Nitakuwa nataka nijue taarifa za ndugu zetu zinaenda vipi. Wakipata changamoto hawa, polisi mnisaidie sana. Wakati mwingine hawa wanaweza kachukua hatua mkononi kwa sababu tumechelewa kuwatekelezea maombi yao au changamoto zinazoleta kwenye vituo vyetu. Kama yule anasema pikipiki wamekuja kuripoti hamjawapokea vizuri. Taarifa ya wizi umeleta, tumechelewa chelewa. Yawezekana yupo mmoja anachelewesha ili apate chochote, si ndio? Hebu tuwasaidie. Wakileta changamoto yao tuchukue hatua haraka. Kuna uhalifu, hao wanatusaidia uhalifu mwingi. Wakileta taarifa za uhalifu tusiwataje kwamba ameleta fulani, kwa sababu wao wanaona. Wakituletea mapema na sisi tuchukue hatua haraka kuwasaidia, wataendelea kujenga imani na sisi. Kwa hiyo wanategemea hapata kuwepo na mkatiko wa mawasiliano, lakini pia utekelezaji wa yale wanaotuletea kwa wakati. Hawa hawana shida, wanahitaji kuelekezwa tu. Tujitahidi kufuata taratibu na sheria zile za usalama barabarani na zinginezo, ili tusiingie kwenye majaribu, tusiingie kwenye changamoto. Hebu fikiria, stika shilingi 2000 unaenda kulipa 20,000, imekusaidia hiyo? Si imekuumiza? Kwa tuzingatie na sisi wenyewe kwenye kazi yetu, sheria gani zinatubana. Unaenda kubeba mkaa hujui, unaenda kupigwa faini ya shilingi 200,000. Kumbe ulikuwa unamsafirishia mtu mkaa kwa gunia kwa shilingi 2000 au shilingi 1000, unaingia kwenye matatizo makubwa. Nimeeleka vizuri? Kwa tuzingatie na sisi kuzijua sheria zinazotubana, lakini tuzingatie usafi wa maeneo yetu ambayo tunafanyia kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mimi niwaahidi nitakuwa mtetezi wenu muda wote, kwa sababu nimejiridhisha maeneo mengi ambayo nimekaa. Tangu nimefika Tarime nimeona matukio machache sana yanayohusu ninyi. Na nimeona mna ushirikiano. Hata mlipokuwa mnaenda kuzika, mnapiga picha, mimi kwenye group lenu nipo. Naona. Kwa hiyo ushirikiano mlionao muendelee kuwa nao. Na linapotokea jambo lolote mnishirikishe na mimi, kwa sababu tayari ni mdau mwenzenu. Tumeelewana vizuri? Lakini usijisikie mnyonge. Usijisikie mnyonge wala mpweke, ujue tupo ambao tutaendelea kutetea maslahi yenu na changamoto zenu. Ikiwa linawahusu polisi, viongozi wenu mniletee. Linahusu LATRA kama mlivyoletea mniletee, na niwashukuru LATRA. Baada ya kuwa tumejadiliana kipindi kile, mliridhia mkaacha kuendelea kuwakamata. Na leo mmeona ni kwa sababu walikuwa hawana elimu. Leo wamepata elimu, wameshajua. Lakini sasa tuwaombe na ninyi, hii elimu mlioipata mkaifikishe kwa wenzetu ambao hawajapata nafasi ya kujua. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumekubaliana hapa tutakamatana kwa nguvu, lakini tutaendelea kuelimishana na sisi tuzingatie muda na wakati wa majukumu ambayo tumepewa, lakini yale ambayo tunataka tufanye kwa ajili ya sheria zinavyotutaka. Tumeelewana vizuri? Lakini mwisho niwashukuruni ninyi kwa kuweza kuja, tumeweza kukaa na tujenge utamaduni wa vikao kutatua changamoto zetu, ili Tarime iwe imetulia. Ulinzi na usalama, mimi pamoja kwamba na vyombo, lakini nawategemea ninyi sana. Na kama nilivyowaambia viongozi, nao marafiki wengi tu na nakutana nao kwa wakati wangu, na pengine siweze kusema. Kwa hata ya kwenu siku mliponiletea nikasema mnitie na wale, kwa sababu nilijua kuna sehemu na nyinyi mna changamoto. Lakini changamoto tumeumbiwa wanadamu. Tukiambizana kama hivi tunabadilika, si ndio? Mliowasema mmewasimanga hapo, si atabadilika haya? Basi mimi niwashukuru sana na tuendelee kushirikiana. Mimi ofisi yangu ipo kwa ajili ya kuwasaidia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa sababu kuna vijana wetu sasa hivi wengi waliomaliza shule kuanzia darasa la 7, form 4 mpaka form 6 tuko nao mtaani. Wengi hawana elimu ya usalama barabarani, wanatembea bila kujua sheria za usalama barabarani. Hao sio kwamba hawajui, wanajua wanatakiwa kusoma, lakini familia wanazotoka ni maskini zaidi. Kwa hiyo mafunzo ya usalama barabarani yanagharimu mpaka 200,000, yanagharimu 200,000. Tumemwomba Mheshimiwa DC ameweza kufika hapa na ameweza kuomba baadhi ya wadau kwamba mafunzo yamepunguzwa gharama kutoka 200,000 Mpaka shilingi 20,000. Sasa hii 20,000 tunahitaji kukusanya vijana wetu wote, kwa sababu nasema hivyo, vijana wetu wengi wanaomaliza darasa la 7 na form 4 tunawapokea zaidi ya watu 200, lakini hao 200 waliosoma ni watatu. Sasa unakuta yani anaona zebra, anaona kama ni maua ya barabara. Mtu anavuka, yeye anapiga honi, anaopataki kushoto, hatimaye wengine wanaingia kwenye maroli, wanaumia. Sasa ndio maana tumemwomba Mheshimiwa DC tuzungumze naye, tunaona tayari ameshatusaidia. Sisi tumshukuru tu na tutaunga hizi juhudi zake mkono na mpaka tufanikiwe. Asante. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja kututembelea kwenye kikao chetu na kuchukua taarifa zetu.
Labda lile la kuwa na ofisi unalizungumziaje? Kwa sababu.
Ndio. Sasa asante. Mimi napenda kuwashukuru sana wadau wetu wanaotuunga sisi vijana. Wa kwanza ni mkurugenzi PKM Hotel, mwenye sheri za PKM, ameweza kutuchangia maji. Wa pili ni Chacha Soya, ameweza kutuchangia soda. Sisi hao watu hatuna cha kuwalipa, tunasema tunawashukuru sana, maana ni watu wametuunga mkono kwenye shughuli yetu. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asante.